So ladies and gentlemen, aha, imenisumbua hii kitu, nimejaribu sana na imenitatiza. Kila nikijaribu kutoka siwezi, na kila nitakachokifanya ama kila nikiamka, basi mimi hushika simu direct kwenye TikTok. Haya ni baadhi ya maneno ambayo Pastor Kanyari ameyatamka. Msikilize tafadhali.
Mpaka ukakuwa addicted.
Imenisumbua hii kitu, nimejaribu na kakaa kidogo na ingia TikTok. Aki, I hate TikTok.
So guys, kufikia hapo sasa tutajua ubaya ama tutajua ile effect ambayo mtu anaipata once akikuwa addicted na TikTok. Yani once mtu akiwa addicted na simu, kila wakati simu, tunaona ile effect ambayo yapatana nayo kwa maisha yake ya daily basis. Yani tunaona ya kwamba mtu ataacha mpaka ile daily routine yake na aweze kukuwa controlled na TikTok. So hatutakuwa tu wabovu wala hatutakuwa twasema uongo tukifuatilia vile ambavyo Nyako alikuja akatuambia kwamba nowadays ama saa hii where we are at the moment, youths are being controlled by TikTok. Yani vijana wengi mpaka saa hii wanakuwa controlled hao na mitandao, isipokuwa yani kitambo ilikuwa ni mitandao inakuwa controlled na vijana, yani vijana wana control mitandao, lakini kwa saa hii world of today 2024 ni kwamba mitandao ina control vijana, yani mitandao ndo ina control binadamu, of which it's opposite. Inafaa ya kwamba ama ile sawasawa ni ya kwamba vijana wa control mitandao ama binadamu ama wa control mitandao, lakini saa hii ni sisi binadamu tunakontroliwa na mitandao. Kuna mmoja nimeona amesema ya kwamba siku hizi ni afadhali ujisomee, kwa sababu pasta mwenyewe hasomi Biblia, lakini anakwambia anajua neno la Mungu. Kama mtu amekuja ametuambia wazi kabisa kwamba yeye hana mpaka time ya kusoma Biblia, hana mpaka time ya kufanya mambo yake ya kanisani kama kila siku alivyokuwa yafanya, na yeye ni mtu ambaye ametuambia ana more than 4 TV stations ambazo alikuwa anafaa azihudumie, apeleke neno la Mungu kwa wananchi, lakini kwa sasa hii yashindwa just because of TikTok. Each and every time anajisikia kwa TikTok mpaka kulala kwenyewe inakuwa ngumu.
Imagine. Hebu nitumie
Unataka gift gani? I gift you.
gift.
Sasa na hawa wanawake tuambia nini? Wanawake guys, mumeharibu huyu Pastor Kanyari. You ladies, nini mbaya na nyinyi? Wasichana wameharibu Pastor Kanyari. Hebu sikiza huyu msichana akitongozwa ama akimtongoza Pastor Kanyari mpaka akatumiwa pesa na anaambia Pastor Kanyari ya kwamba yuko tayari yeye aolewe na Pastor Kanyari kwa sababu ana mtoto lakini hana bwana, na yuko tayari Pastor Kanyari amuoe ama yuko tayari aolewe na mtu ambaye ni mzee, na akaulizwa mzee ni nani, akasema mzee ni kama wewe Pastor. Msikilize tafadhali.
Unajua shida ni nini?
Eh.
Shida ni venye una bibi.
Eh, ukaa peke yangu, si ni kweli?
Eh, si tuoane.
Fidelis mwa, uko serious?
Ehe,
Uko peke yako?
kabisa.
Hauna mtu?
Haki sina. Nitafuta mtu kama wewe sasa. Mzee mwenye hawezi nipea stress.
Kwani unafikiria mimi siwezi kupea stress?
So ushakoma.
Uko mali kufanya ni kuzeeka.
Zeeka, mbabezi.
Mtu amezeeka kwa miaka ngapi?
Ako na 40.
Ukweli niko na 40. I'm old now
Uko na 40 years.
and above 40 something, 45 huko.
Eh,
Eh.
sawa.
Na wewe si uko single, you are ready to mingle.
Si ufungue hiyo kamera tena.
Fungua kamera.
Ai.
You look good.
Eh, thank you.
Uko wapi?
Niko Nairobi mara daima.
Usiteseke, hakuna haja uhangaike. Mimi niko hapa nahangaika.
Aki kuja tuoane.
Tutawana. The important thing, you have my number, I have your number.
Me, I don't have your number.
Sijakutumia gift kubwa.
Imagine. Hebu nitumie
Unataka gift gani? I gift you.
gift
Eh.
yenye tu utataka, yenye roho yako itakwambia.
Nikutumia lion.
Aki please. Aki nitumie.
Wow. Fidelis, God bless you so much. Nakutumia lion right now.
Yes.
Lion.
Hebu nitumie.
Sawa.
Mbona itishi namba ya kutuma Lion?
Give me your number.
07.
07?
07 again.
07 again.
64.
Yeah, niko katika nini yako Fidelis Mwanzia. Na I'm looking at your profile. 07?
0707 again.
07.
So ladies and gentlemen, mpaka hapo utakuwa umeweza kupata jibu lako sahihi. Huenda utaruhusu mtoto wako aingie kwenye huu mtandao ama utamkataza mtoto wako asome Kurani ama asome Biblia ama asome kitabu cha Mwenyezi Mungu rather than kumwachilia aingie kwenye huu mtandao, kwa sababu is the same person ambaye alikuja akatuambia kwamba watu wanamuingililia, wanamlazimisha atoke TikTok, na akaapa akasema ya kwamba TikTok sitatoka, lakini sasa hii yajutia maamuzi yake ya kuingia TikTok kwa sababu yasema amekuwa addicted na sasa kutoka ni ngumu, na si kuwa ati yapenda kuwa hapo, japo kila wakati yajisikia tu achokore chokore TikTok. It is what it is guys, it's not too late. Let's check to our young ones wasiingie kwenye ule mkondo ambao sisi tuko. It is KG Chipande, please make sure you subscribe, like and share the video.
Zanga nguo za watoto.
Uko na boyfriend?
Sina, kwambia nataka unioe.
Uko na mtoto?
Hehe, niko na mtoto mmoja.
Kijana au msichana?
Wasichana.
Sawa. Nitakusaidia mama yangu. You know me.
Akinisaidie. Ha?
Mimi tumetoka mbali, nimepata mashida mingi. Sasa unajua mashida zangu?
Eh, najua.
I'll do everything for you.
Okay.